Serikali sasa inanuia kupunguza kiwango cha uagizaji wa mchele ambacho kwa sasa kimefikia tani 700 kila mwaka.
Wakati wa ukaguzi wa mradi wa Koru Soin pamoja na mradi wa unyunyiziaji maji wa Ahero, waziri wa maji, usafi wa mazingira na unyunyiziaji mimea maji Zacharia Njeru alisema mazungumzo yanaendelea kuhusu kurejelewa kwa ujenzi wa mradi wa Koru Soin uliokwama zaidi ya miezi 6 iliyopita.
Serikali pia iko katika harakati za kushirikiana na mashirika ya kimataifa likiwemo shirika la kimataifa la Ujapani ili kuongeza maeneo yanayonyunyiziwa maji magharibi ya Kenya.
Hatua hii inalenga kuhakikisha kuna chakula na maji ya kutosha eneo hilo.
I had gone there to inspect the progress, and the whole project has been a bit slow, but we've agreed with my team that we are going now to fast track because we know what that dam means to the rice growing farmers here in Ahero. One, it's going to provide water through gravity, therefore it will reduce the cost of production. And two, there's a lot of water, and we are going to decommission. Once that project is complete, we will decommission the electric pumping process that is here, and we will save every month about 4.5 million that we are spending now. So to farmers, I think this is something that is really going to benefit them.
Last year, the year 2023, the State Department of Irrigation was able to put 47,933 acres into irrigation infrastructure. This year we have committed to put another 60,000 acres into irrigation infrastructure. And by the year 2027, we intend to have done 1 million acres. In that plan, Western region is one of the areas that we intend to actually intensify the activities of irrigation infrastructure, because this area, the Western region and Nyanza region at large, have one of the best water basin, apart from now also the other one on this side of Tana. So because of that, we want to maximally utilize that, and as for us to ensure food security, we first of all have to think about water security.